Na uzima, uanze kupiga majeshi. Alafu kisha piga majeshi, anasema sasa, anasemaje? Nami nitakufanya wewe. It is
Ya, nita.
a future tense.
Yes, nita.
Akisha kukutoa,
Ana.
huyu pekee ndiye akamfunulia kitabu chake.
Yake.
Akasema wacha tu nikuonyeshe siri hizi hizi hapa. Wewe utakuwa mkuu juu ya nchi. Wewe utawabariki wengine, wewe utakuwa juu, wewe utakuwa kiongozi. Anasema akamfunulia. Na wewe kama Ibrahimu, kuna mambo yako yameandikwa kama alivyoandikiwa Ibrahimu, na wewe kuna mambo makubwa umeandikiwa, lakini wapo ambao wanazuia usiingie kwenye hatima yako. Hao na kazi nao leo. Nimepewa amri na mamlaka na uwezo na nia ninayo, achia njia waingie, achia. Anasema nitakufanya wewe kuwa taifa kuu.
Wewe wa taifa.
Ila yuko pale amevaa kaptula. Yaani yuko kaptula, ana kaptula na mchungaji, ana kitu, anambia nitakufanya kuwa nini?
Taifa kubwa.
Alafu nitakukubariki na nitalikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Akubarikie.
Maana yake jina lake lilikuwa limedidimizwa. Jina lake lilikuwa liko la kwako. Mama muombaji, mama mwenye madeni, mama mwenye nyumba anapanga, umepewa majina ya ajabu ajabu. Bwana leo hii akuze jina lako kwenye taifa la Tanzania, akuze jina lako kwenye taifa la Kenya, akuze jina lako kwenye ukoo wako, akuze jina lako Morogoro yote, akuze jina lako, akuze jina lako. Wameikalia jina lako, wamekudharau sana, umepata majina ya magonjwa na shida, lakini leo Bwana atakuza jina lako kimataifa. Kwenye biashara linakuzwa, kwenye kazi linakuzwa, kwenye ndoa linakuzwa, kwenye taasisi linakuzwa, kwenye huduma linakuzwa. Kuna baadhi ya watu kwa hapa.
Ndio.
Kumbuka mwaka jana ulikuwa unaitwa nani?
Ndio.
Naongea na mtu sasa, yani naongea na mtu hapa kwa ushahidi.
Personal. Yes. Ndio baba.
Kumbuka mwaka jana ulikuwa unakuhitaji.
Jina.
Kumbuka
Ndio.
asiyezaa,
Sasa.
tasa, yule asiye na kazi, yule ombaomba.
Yule mama asiyezaa. Madeni. Ya.
Leo Bwana amekugeuza. Sasa hicho unachokiona leo ni manyunyu.
Ni manyunyu.
The showers of glory. The rain is coming.
Yes.
Hayo ni manyunyu, mvua zinakuja. Sema mvua zinakuja. Sema mvua zinakuja. Ninaelekea kwenye hatima yangu. Ninaitaka hatima yangu. Sema njoo. Kwa Ibrahimu anaambiwa vizuri
Kisha nipite.
kwamba nitalikuza jina lako na utakuwa baraka.
Kuliko nawe majeshi ya Bwana.
Majeshi, majeshi. Lakini ukisoma Yeremia sura ya kwanza, Yeremia sura ya kwanza, na kuonyesha hatima ni nini,
Ndiyo baba. Akafunuliwa kitabu chake.
na kuonyesha kitabu hivyo unacho sasa, unacho.
Ndio. Kila mtu.
Ukitulia mbele ya Bwana utakiona, au Mungu atakuonyesha ndotoni ka kitabu, utaota unasoma mahali, utasoma utaanza kuona jinsi ambavyo umekaa kwenye ndege Qatar Air pale kwenye business class.
Ndio.
Utajiona, ukijiona hivyo simama useme naenda, utasema ni nini? Usiseme ni ndoto hiyo.
Ni nini?
Yeremia naye akasema basi, akasema ngoja nikuonyeshe kitabu chako.
Kisiishie cha Ibrahimu tu.
Ya aliandikwa
Baby.
si kwamba Yeremia peke yake.
Kila mtu.
Kila mmoja ameandikiwa.
Ndio.
Yaani wewe hii na mimi huyu tumeandikiwa.
Yes. Na vitabu.
Ka kitabu sasa kamefichama.
Ya, akaonekana yanatoka
Ni maombi tu yanayofanya wewe uone.
kitabu hicho.
Akafunuliwa Yeremia. Tusome sura ya kwanza. Uko na mimi hapo? Ninaongea na mtu hapa jamani. Sema nataka niende kwenye hatima. Tena hatima yangu ni kubwa, ni njema. Sema ni kubwa sana. Ndio maana hii vita nilionayo. Sema ni kubwa sana. Ndio maana ya vita nilionayo. Majeshi, majeshi. Kuna familia moja, sijui kama Maui amekuja hapa. Kuna familia moja watoto wake wote wakizaliwa wazima.
Wakiwa wakubwa hivi karibia kuwa msaada kwa mama, wanakuwa wapofuka, wanakuwa vipofu.
Ehe. Vipofu
Nafikiri wawili wako hapa leo.